Ndio.
Reforms mlizokuwa mnazisema ulipokuwepo na ziko katika sehemu ya yale madai sita ambayo chama chako ilikuwa inayasema itayadai, na katika ile operation ambayo kwa ameianza ambayo ilikuwa inaongozwa na mwenyekiti wa chama wakipita katika maeneo mbalimbali kufanya mikutano, kufanya activation nafikiri ya wanachama pia.
Ndio. Mm. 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 Mm.
Sasa hivi huku ulipo unasema tutapiga kura, tulinde kura, lakini pia kuna operation Linda Demokrasia kama sijakosea vizuri, ndio inabeba haya yote.
Mm. Ndio inabeba yote kulinda kura. Mm.
Sasa reforms hazijafanyika, tunaenda kwenye uchaguzi na nyinyi chama chenu kipo tayari na kimesha saini, na wewe pia umeshatia nia, na Mungu akijalia na mimi nakuombea inshallah uweze kupita, uweze kugombea pale, alafu tuje tukuulize, tuje tukuchekeche, bwana Madeleka, bwana barabara hakuna kwenda kwa kule kwako huko ndani ndani kule ndani kule kata yako ile Msongola, mbona barabara kwenda Msongola Mbondole.
Inshallah. Mm. Mm. Kivule. Msongola. Mm. Mm. Mbondole.
Sasa Madeleka, reforms hazijafanyika. Kwa reforms hizi kwa haya mabadiliko yaliyopo, kwa sheria zilizopo, na tuwatarajie au tutarajie wewe mwenyewe kuja kuhangaikia tena kuhitaji reforms?
Reform sio jambo ambalo ni la mara moja. Ndio kazi ya bunge kama unafahamu, nimekwambia kasome ibara 63. Moja kati ya kazi za bunge ni kutunga sheria. Sasa kama sheria tungeweza kuzitunga tu, tungekuwa na haja gani ya kuwa na bunge tena? Na huu uchaguzi unafanyika ni kwenda kutafuta wabunge watakwenda kuunda bunge ili likatunge sheria. Sasa sheria gani ambazo sisi tulishatunga? Kwa swala la kutunga sheria, kufuta sheria, kubadilisha sheria ni swala ambalo ni endelevu, kwa sababu maisha ya mwanadamu yanabadilika kila siku. Na ili yaweze kuwa ni maisha bora, yanahitaji kuwa na sheria bora zinazotungwa kulingana na mahitaji ya nyakati husika. Kwa hiyo bunge litakapokuja na nyakati zitakapofika kwamba tunahitaji kuwa na sheria fulani, tunahitaji kufanya mabadiliko kwenye sheria zilizopo, mabadiliko hayo yanafanyika ndani ya bunge. Na ndio maana mtu akikwambia kwamba anataka reforms wakati bunge hamna, bunge linavunjwa tarehe 27, huyu mtu atakuwa ni muongo, kwa sababu mabadiliko yoyote ya sheria, ujio wa sheria yoyote unafanyika ndani ya bunge, haufanyiki sokoni Kariakoo.
Na wewe ulikuwa mwongo pia kusema if there is a reforms there is election, there is reform.
Kufanyaje? Sio mimi, hiyo si ni kauli ya Chadema kama taasisi ndio imetoka umesema hiyo.
Wewe sio mwanachadema, sio unazisema pia,
Mimi sio taasisi ya Chadema. Ningekuwa mimi nisikilize.
lakini ulikuwa unazisema ulipokuwa huko.
Nasema hivi, mimi ningekuwa ni taasisi, nimehama, niko ACT, maana leo Chadema isingekuwepo.
Kwa Chadema inakuwepo kwa sababu kuna watu ina watu.
Chadema ni taasisi, ndio maana nimekwambia hiyo ni kauli mbiu ambayo sio mimi sasa.
Ay, ulivyokuwepo kwa unasema kwa ulikuwa muongo.
Sio mwongo.
Sio unasema kama hakuna reforms, hakuna election.
Sijasema mimi no reform no election, ndio maana nimehama.
Si umeandika.
Nimehama.
Baada ya kuona utakuwa muongo.
Ni kanuni ambayo ni msemo ambao utekelezeki, sababu utatekelezaje?
Baada ya kuona kwa umeona ni uongo.
Ni uongo ndio.
Sawa, nashukuru.
Kwani hizo reforms huwa unategemea zitafanyika lini wakati bunge linavunjwa kesho?
Mwenyekiti amesema kwamba inawezekana uchaguzi akasogea mbele ikafanyika dharura.
Kwa kutumia sheria gani? Anayekwambia atasogeza uchaguzi mbele ikafanyika mabadiliko ya dharura, mwambie akwambie kuhusu kifungu gani cha sheria. Madiwani kwanza tayari muda wao umeisha tarehe 20 juzi ndio ukomo, wabunge ndio tarehe 27, rais naye anasubiri uchaguzi mkuu ufanyike. Kuna kipengele gani kwenye katiba ya nchi hii ambayo ndio kinayoanzisha hayo mambo yote, bunge na serikali, kinachoruhusu serikali baada ya kumaliza muda wake wa miaka 5, muda wa halali kabisa, inaruhusiwa kujiongezea hata siku 2?
Mtazamaji ni wakili Madeleka. Mimi sheria sizifahamu sana na nilikuwa napata darasa hapa, na wewe natumai pia umepata ABCD kutoka kwa wakili Peter Madeleka. Madeleka, tufunge mjadala wetu kwa siku ya leo na mimi tutapata siku nyingine tena wasaa kuweza kukaa vizuri. Kivule umelalamikia tu barabara. Kuna nini Kivule kingine ambacho unahisi unaenda kukitenda?
Karibia vyote, lakini kubwa zaidi ambayo itasaidia kutatua au mengine ni barabara. Tukishatatua barabara, maanake hali ya uchumi itatengamaa na kupelekea kuchochea upatikanaji wa huduma zingine za kijamii kama huduma za maji, huduma za hospitali, afya kwa maana ya afya, huduma za elimu, umeme wa uhakika, na nyingine nyingi ambazo kwa kweli kimsingi mwananchi anazihitaji kwa ajili ya ustawi wake.
Nakumbuka kitu kimoja. Kuna mbunge hapa Dar es Salaam aliahidi ataleta magreda, atachimba barabara peke yake, atanunua boti, atafundisha vijana wataenda Japan na kadhalika na nini. Hayo hakufanyika mpaka leo. Kuna mbunge Mwanza aliahidi barabara na nini facilities zitafanyika. Nimeona kama wiki mbili zilizopita na tulimhoji tulipokutana naye mkutano mkuu wa CCM Dodoma kwamba kwa nini mpaka leo zile barabara hazijachimbwa na nini. Akawa amesema kwamba mimi, yeye mbunge, mimi maybe Fadhili, mimi Fadhili nitaleta vifaa, mitambo ya kuchimba kwa pesa zangu mwenyewe. Na kama wiki iliyopita hivi nimeona amepeleka makatapila, magreda yale kwa ajili ya kuchimba barabara, amefanya installation za taa zile za barabarani.
Madeleka, na wewe ukitokea serikali haijakupa pesa au haujapata hizo pesa kwa hiyo miaka 5, tutahiyo barabara utanunua mitambo yako au
Serikali lazima, kazi ya serikali ambayo ni ya wananchi ni kuwaletea watu maendeleo kupitia kodi zao. Serikali ambayo inakusanya kodi za watu ina wajibu wa kujenga barabara. Kwa hiyo mimi kazi yangu kama mbunge, kama sehemu ya bunge, ni kuhakikisha zile fedha zinazokusanywa na serikali na ambazo zingine zinatoka kivule zirudi kivule zikatengeneze barabara. Ndio kazi yangu kama mbunge.
Tutakusubiri.
Ya, asante sana.
Mtazamaji wa Jambo TV, ni kushukuru sana kwa kuwa nami kuanzia pale mwanzo. Jina langu ni Fadhil Kirundo, upande wangu wa kulia nilikuwa na wakili msomi Peter Michael Madeleka, ambaye tulikuwa tunaangaza kwa mwenye moja na mbili. Ni nitumie ni askari mstaafu pia. Nadhani pia nikitumia somo mbaya sana, wakili Peter Madeleka alijistaafisha katika namna ambayo alifanya yeye.